Yesu kwa kuniponya. Sema asante Yesu kwa kunibariki. Sema asante Yesu kwa kuniinua. Pale hemani anakuja, anajaliza haja ya moyo wako. Hemani, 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 hemani. Nangoja, hemani, nangoja. Niko hemani nangoja. Niko hemani nangoja. Baba yangu niko hemani nangoja. Hey. Niko hemani nangoja. Niko hemani nangoja. Niko hemani nangoja. Baba yangu niko hemani nangoja. Nangoja. Ngojea pale hemani. Unaenda wapi mama? Nangoja. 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 Sitachoka. Navumilia. Ninangoja. Oh, ninangoja. Nangojea. Nangojea mkono wako Yesu wa baraka. Nangojea mkono wako wa amani. Nasema ninangoja. Navumilia. Sitachoka. Ninangojea. Nangojea mkono wako Yesu. Nangojea utakatifu wako. Nangojea utukufu wako. Navumilia. Nangoja. Ee Yesu. Ninangoja. Nangoja. Nangoja. Navumilia. Sitachoka. Hey. Nasema sitachoka. Tavumilia. Oh, sitachoka. Hallelujah. Hallelujah. Niko hemani nangoja. Nangojea utukufu wako Baba. Nangojea amani yako Jehova. Nangojea amani yako Jehova kamili. Nangojea Baba hemani, nangoja. Nangojea kuinuliwa, nangojea kubarikiwa. Nangojea mkono wako Jehova. Nangojea utukufu wako Yesu Mwana wa Mungu. Nangojea nikuone pale hemani Yesu Mwana wa Mungu. Uponyaji wa kamili nangojea pale hemani. Sitachoka, tavumilia. Sitachoka, tavumilia. Sitachoka, tavumilia. Yesu nitie nguvu. Nitie nguvu nikungojea Baba. Nisichoke kungojea. Niko hemani Yesu Mwana wa Mungu. Niko hemani. Niko hemani. Niko hemani nangoja. Yesu. Napokuita Baba naitika, maana niko pale hemani. Napokuhitaji Yesu nakuja, maana niko pale hemani. Nakuhitaji Yesu ukaweza kunitokelezea pale hemani. Nangojea, nangojea Yesu, nangojea Baba, nangojea Yesu, nangojea amani yako, nangojea uwezo wako, nangojea utukufu wako, nangojea uponyaji wako Baba. Yesu, nangojea Baba.
Baba, nangoja Baba, nangoja Jehova, nangoja Yesu. Hey! Nangoja. Hey, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tumefunguliwa. Tuko kwa Mungu ambaye mwanzilishi. Hatuna wasiwasi. Haleluya. Nasema tupige haleluya ya nguvu. Haleluya! Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, oh, moyo wangu unakutukuza Mesia, uliye mwema Bwana, uliye mwema,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu unakutukuza Mesia, uliye mwema Bwana, uliye mwema.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Ukiwezeshwa kupiga makofi, tupige makofi wapendwa. Piga makofi, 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 makofi. Uliye mwaga damu, uliye mwaga damu, moyo wangu unakutukuza Mesia, uliye mwema Bwana, uliye mwema,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
uliye mwema, uliye samehe dhambi, uliye samehe dhambi, moyo wangu unakutukuza Mesia, uliye mwema Bwana, uliye mwema.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Imba kwa moyo wako wote na sauti yako yote, achilia. Umepewa uzima, imbia Yesu. Uliye mwaga damu, uliye mwaga damu yako, moyo wangu unakutukuza Mesia, uliye mwema Bwana, uliye mwema.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Ayakuna muziki wa Yesu, maana ni mwema. Hakika ametuinua, ametubariki huyu Yesu. Ni mwema maishani mwetu, ametenda mengi hakika. Ukiwa wewe ni shahidi, umetendewa mengi. Ni mwema huyu Yesu. Ah! Uliye mwema Bwana, Makofi ya juu, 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 makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hey! Cheza, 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 cheza. Hallelujah! Hey, hey. Naimba moyo wangu wa kutukuza Mesia. Oh, naimba moyo wangu wa kutukuza Mesia. Oh, nasifu moyo wangu wa kutukuza Mesia. Ewe Baba, moyo wangu wa kutukuza Baba. Naimba moyo wangu wa kutukuza Baba. Nasifu moyo wangu wa kutukuza Masia. E moyo wangu wa kutukuza Masia. Inua Yesu, inua, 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 hey, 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 hey. Inua Yesu. Hallelujah! Yesu. Kuna raha kwa Yesu. Moyo wangu wa kutukuza Mesia. Naimba moyo wangu wa kutukuza Mesia. Nasifu moyo wangu wa kutukuza Baba. Naimba moyo wangu wa kutukuza Mesia. Nasema moyo wangu wa kutukuza Mesia. Nasema moyo wangu wa kutukuza Mesia. Naimba moyo wangu wa kutukuza Mesia. Nasifu moyo wangu wa kutukuza Baba. Nasema moyo wangu wa kutukuza Mesia. Nasema moyo wangu wa kutukuza Mesia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni Jumatano nyingine.
This is another Wednesday.
Mungu ametuwezesha tena kuiona tena.
God has enabled us again to see it again.
Ni Mungu ametujalia.
It's God who has enabled us.
Ziko sababu nyingi ambazo zingekuzuia usije kanisani, lakini Mungu ameondoa kila kizuizi na kila kikwazo barabarani, akakuleta kanisani, lengo upate kusikia.
There are so many causes that could stop you not to come to church. But God has removed them, all the obstacles and all the offenses on the road, and has brought you to church. The idea so that you may hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiona umekuja kanisani, Mungu amekwisha kutayarisha
And when you see yourself coming to church, God has already prepared
neno kwa ajili yako.
the word for your sake.
Lako ni kusikia,
Yours is to hear.
lako ni kusikia.
Yours is to hear the word.
Mimi huwaza sana ule mwanamke mpunga pepo,
I normally think of a damsel. That one was filled with the devils of divination.
kumbe ile pepo yake ile ilitoka haraka sana kwa sababu ya moyo wake kuwa pamoja na wahubiri.
So the demons got out very fast because of her heart being together with the preachers.
Yeye ni mganga kweli, anatupa ramli, lakini akiona Paulo na Sila ndio hawa, ameacha kale ile kazi yake, anatoka nje, anatukuza Mungu wa kina Paulo.
She's a physician truly. She's so saying, but when she sees Paul and Silas coming, she has forsaken her work of soothsaying. She comes outside. Then she glorifies God of Paul.
Anawaambia watu, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirio watu mambo ya wokovu.
She's telling people, these people are the servants of God who is most high, who preach to people the words of salvation.
Alafu anarudia kazi yake tena.
Then she goes back to soothsaying.
Kesho ndio hawa, anarudia tena, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirio mambo ya wokovu.
Tomorrow they are here coming. She repeats again, these people are the servants of God who is the most high, who preach to people about the words of salvation.
Akafanya hivyo siku nyingi.
She did that for so many days.
Roho ya Paulo akasikitika.
The spirit of Paul was so much sad.
Paulo akasikitika sana.
Paul was so much sad.
Bwana huyo anatumikia shetani, lakini kila akituona anainua Mungu wetu.
Why is she serving the devil? But whenever she sees us, she's uplifting our God.
Akajua huyu mtu huyu ana kitu kizuri hapo ndani.
He knew this one here. She has something precious in her.
Ndipo Paulo aliposimama akakemea ule pepo, na Biblia inasema akatoka saa ile ile.
That's when Paul stood up and rebuked the devil. And the Bible says the demon got out that very moment.
Kwa nini?
Why?
Maana moyo wake ulikuwa pamoja na wahubiri.
Because her heart was together with the preachers.
Wakainua Mungu wa Paulo.
They uplifted God of Paul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hivi sasa neno tayari limekwisha kunenwa.
Even right now, the word has been prepared for you to succeed, for you to prosper.
Ili ufaulu, ili ufanikiwe, sikiliza mhubiri anenapo, tembea na yeye.
Listen when the preacher is speaking, walk with him.
Anaonya, tembea na yeye.
When he's warning, walk with him.
Anafundisha, tembea na yeye.
When he's teaching, walk with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tembea na yeye.
Walk with him.
Anashuhudia, tembea na yeye.
If he's testifying, walk with him.
Usimwache.
Don't forsake him. No.
Usimwache.
Don't forsake him.
Tembea na yeye.
Walk with him.
Ndio ukitoka hapa utakuwa unatoka na yale maneno aliyoyanena yeye, na hayakutokana na nafsi yake, bali yanatoka kwa Mungu wa ndani ya mtumishi wake.
That's when you leave this place, you live with the words that he spoke. And they never came from his own soul, but they come from God of the founder inside his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuko tayari jioni ya leo tumsikilize yale yote ambayo Mungu anataka tuyasikie.
So we are ready this evening to hear whatever God wants us to hear.
Yamekwisha kuwekwa na yako tayari.
He has prepared a word and they are very much ready.
Kwa nini tumcheleweshe?
Why should we delay him?
Tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Let's bow down our heads so that to give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe wa jioni ya leo ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji. Bwana, ninakushukuru naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Linatembelea kila mtu.
It's visiting everybody.
Kila mtu achukue lake.
Everyone to take his portion.
Kila mtu achukue lake.
Everyone to take his portion.
Kila mtu achukue lake.
Everyone to take his share.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Uje unene na sisi.
Come and talk to us.
Huu ni wakati wako sasa.
This is your time now.
Haya masaa ni yako.
These are your hours.
Uongee na sisi.
Talk to us.
Sisi tuko hapa.
We are here.
Tuko tayari kusikiliza kila utakalonena.
We are ready to hear. Whatever you speak, we are receiving because we know it's come from God.
Sisi tunapokea, maana tunajua linatoka kwa Mungu. Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ni jioni njema Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's a good evening that God of the founder has brought us together.
Kwa maombi ya mtumishi wake
By the prayers of his servant,
tumelindwa tangu Jumapili,
they've been secured right from Sunday.
mpaka tumeletwa pamoja tena jioni ya leo
till we've been brought together again this evening, so that we may remind each other.
ili tukumbushane. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbushane
We remind each other
mengi tumeyasikia ya kutuokoa, lakini mtumishi wa Mungu Musa akaambiwa
we've heard a lot to save us. But the servant of God Moses was told, every Sabbath day, remind my people.
kila Sabato kumbusha watu wangu. Sisi sasa mengi tumeyasikia,
So we have also heard a lot.
lakini mwanadamu ni msahaulifu.
But a human being is very easy to forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tulipewa siku ya leo kupitia na mwanzilishi wake.
That's why you are given this day through the founder.
Kila Jumatano tukusanyike pamoja na Alhamisi na Jumapili,
Every Wednesday we gather together on Thursday and on Sunday,
maana neno la Mungu
because the Word of God
ndilo lituokoalo.
is the one that saves us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tukiletwa hivi, mtumishi wa Mungu husema tuko safarini.
So when we are brought in such a manner, the servant of God normally says we are traveling.
Tuko safarini, safari ya rohoni, tukiutafuta mji udumuo.
We are traveling. Spiritual journey, seeking for the continual city.
Mji tulionao wa duniani hapa si wa kudumu.
The city we have on earth is not permanent.
Tule, tunywe, tulale mahali juu, tuwe na mema yote duniani.
We eat and drink and sleep in a very good place and have all good things on earth.
Huu ni mji usiodumu.
This is not a permanent city.
Twautafuta mji udumuo, mji wa mbinguni.
We are seeking for the continual city, a heavenly city.
Haleluya!
Hallelujah.
Mji huo unadumu milele na milele na milele, lakini mji huu haudumu.
That city is permanent forever and ever. But this city is not permanent.
Haleluya, haudumu.
Hallelujah. It's not permanent.
Ukiona umelala umeamshwa, sema asante Mungu.
You see yourself sleeping and waking up, say thank you, God.
Umekunywa, umekula, sema asante Mungu kwa kunipa kula na kunywa.
You've eaten and taken drink, say thank you, God, for giving you the food.
Lakini bidii yetu yote hii kuja jioni wakati tungekuwa tunapumzika nyumbani,
But all our diligence to come an evening that we could be resting at home,
ni nini kujisumbua huku kote?
why all this time?
Twautafuta mji udumuo wa milele na milele.
We are seeking for the continual city.
Haleluya.
Hallelujah.
Twautafuta mji udumuo wa milele na milele na milele.
We are seeking for the continual city forever and ever.
Kwa hivyo kuokoka
So salvation,
ni kuchagua mji udumuo huko wa milele na milele, lakini ili ufikie mji huo mpaka huo umechagua.
it means choice. A continual city is there forever and ever. But for you to reach to that city, you must make choice.
Pingamizi ziko duniani hapa nyingi nyingi za kuwa usiingie huko, lakini aliyechagua pingamizi hata zikaja mbele zake
There are so many objections on earth. So many for you not to enter that city. But one was made choice. Even if all those objections come,
hataziona kitu.
he won't see them as anything to him.
Aliyechagua hata akifikia pa pingamizi, lakini amechagua kuurithi mji udumuo wa milele na milele na milele.
One was made a choice. When he gets to objections, but he has made a choice to inherit the continual city forever and ever, even if he gets to objections of this earth,
Hata akifikia kwa pingamizi za dunia hii, atasema hiyo si kitu.
he'll say that is nothing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amechagua.
Because he has made a choice.
Dhambi itakuja mbele yako, lakini aliyechagua
The sin will come before you, but one who has made a choice will never partake in that sin.
hatashiriki. Ana mwili na damu, anakunywa, anakula, lakini hatashiriki hilo, maana amechagua
He is human, is eating and drinking, but will never partake in that sin because he has made a choice
kuurithi mji udumuo wa milele na milele na milele na milele.
to inherit the continual city forever and ever and ever.
Amen.
Amen.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Mimi nilichagua tangu kijana mdogo, darasa la 6, naona wakiimba.
I chose right from the time I was a youth, a very teenage boy, in class 6. I see people singing.
Niliwaona kwanza wakiimba tangu mwaka wa 65
I saw them singing in 1965, but I was still a young boy.
nikiwa kijana mdogo. Haleluya.
Hallelujah.
Ningekuwa nimeenda shule, lakini wazee wanaogopa kupeleka watoto shuleni.
I had gone to school, but the elders feared to take their children to school.
Enzi hizo nikawa nikisikia uvumi kwamba Mombasa kulikuja mzungu anaombea watu wanapona, viwete, vipofu.
During that time, I used to hear that in Mombasa there's a white man is praying to people, they are getting healed, the lame, the blind.
Hata hapo mjini kuna shangazi yangu, ndugu yake baba,
In that city, I have my aunt.
ni kipofu haoni, lakini naambiwa huyu alipelekwa lakini hakupona akarudi.
She's blind, she doesn't see. But I'm told that one was taken there. But she was not healed and she came back.
Wakati huo injili ina uvivio kabisa, dini ina uvivio, wanaimba mabarabarani.
During that time, the gospel had a lot of revivals. They are singing on the way.
Haleluya. Mimi ni kijana
Hallelujah. I was still a young boy.
na akawa nikiwasikiza,
I'm just sitting there listening to them.
Neno ambalo lilinitisha mimi wakati wanahubiri ni kwamba wewe unangoja nini?
The word threatened me when they were preaching is that what are you waiting for?
Unangoja nini wewe kuokoka wewe?
What are you waiting for to be saved?
Na hujui saa wala wakati mwana wa Adamu atakaporudi.
And you don't know the hour or the time when the Son of Man comes back
Na atarudi na nderemo
and will come up with all the ululations like thunder,
kama umeme, akishuka kunyakua watu wake.
descending to take his people.
Sasa wanahubiri hivyo huko wanaangalia juu, wamejaa upako.
So they are preaching that way. That way they are facing up. They are filled with anointment.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nami nikasikia hukumu kule moyoni,
So I also felt the condemnation in my heart.
sijaokoka kweli, baba anakataa, lakini nikasikia hukumu kweli, kama huko mbinguni kuna moto
I'm not saved truly. My father was stopping me to be saved. But I felt the condemnation that if in heaven there's fire forever and ever,
wa milele na milele, tena kuna peponi,
and again there's paradise,
basi unaona kama moto utateremka saa hiyo unichome.
I feel like the fire will come down and burn me.
Utakuwa wapi kijana, na utakuwa wapi mzee siku hiyo?
Where will you be, young boy? Where will you be, old man, during that time?
Wanasema nyumba hiyo ni kama matanga,
They say that house is like a funeral.
watu watakutafuta nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile,
People seek for that house and that house.
lakini iko nyumba moja hii
But there's one house.
ni mbinguni.
It's in heaven.
Nikaogopa.
So I feared.
Haleluya. Ni kijana kweli, nikaogopa nitakuwa wapi mimi.
Hallelujah. I was truly a boy, but I feared, where will I be during that time?
Nilipofika mwaka wa 76,
In 1976, hallelujah,
haleluya, nilikuwa nikawakimbia hao watu wa kuokoka mimi.
I used to run away from the saved people.
Jioni jioni saa kama hizi, saa 10 10 wako mabarabarani huko, mabarabarani wanashuhudia.
Such an evening like this, at 4 they're on the way, testifying.
Wanatafuta mahali kwenye panda za barabara,
They look for a place in a junction.
wanashuhudia Yesu anaokoa.
They testify, Jesus is saving.
Tumetoka shuleni na mikoba yetu ya shule.
We come from school with our bags.
Nasikia hukumu hapa moyoni hapa.
I feel the condemnation in my heart.
Wewe hujaokoka utakuwa wapi siku ya mwisho?
You are not saved. Where will you be that day?
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa wapi siku za mwisho?
Where will you be during the end days?
Lakini niokoke na bado ni kijana.
For me to be saved, but I'm still a boy.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia sijaijua.
I've not known the world.
Tulikuwa tukikaa na vijana wenzangu wanasema wakokao ni wazee.
I used to sit with my colleague. They say those who are saved are old.
Wamekula dunia, wamefanya ya duniani, ndio maana wanaokoka.
They've squandered their time. They spend all their time on the world. That's why they are saved.
Vijana tuokoke na ujana bado huko.
For us to be saved, we are still young men.
Lakini nasikia hukumu hapa moyoni.
But I feel the condemnation in my heart.
Je, akaja leo Yesu utakuwa wapi?
When Jesus comes today, where will I be?
Haleluya.
Hallelujah.
Niliwasikia tangu 65, lakini ilipofika Januari 76, hukumu ikaja.
I heard them from 1965. But in January 1976, the condemnation came.
Nikasikia ukafa leo utaenda wapi?
I felt like, should I die today? Where will I go?
Haleluya.
Hallelujah.
Sikushawishiwa na mtu.
I was not forced or incited by anyone.
Shida nilikuwa nazo kweli,
I had problems truly.
magonjwa kweli, lakini kilichonivuta kuokoka
Diseases are also there. But what pulled me to salvation?
niokoke na jehanamu.
To be saved from hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walipokuwa wakihubiri nilikuwa naiona kweli moto wa milele.
Because when they were preaching, I used to see truly there's fire in.
Nikachagua kuokoka,
Then I chose salvation,
kumfuata Bwana Yesu.
to follow the Lord Jesus.
Nikaenda mwenyewe mpaka nyumba ya baba mdogo.
I went myself to my uncle's house.
Nimechagua.
I've made a choice that way.
Dunia naijua, disco ziko, anasa ziko.
I know the world. There's clubs there. There's all kind of fornication.
Nilikuwa nikitembea na usiku, nafuata wakubwa zangu, ndugu zangu wa kiume.
I used to walk at night, following my elderly brothers. My elderly brothers.
Wakisikia huku kuna matanga huko Gotani, wako wanaenda.
When they hear there's a funeral in Gotani, they go there.
Nami nawafuata.
I also follow them.
Wananiambia unaenda wapi wewe?
They ask me, where are you going?
Wewe unaenda wapi?
Where are you going?
Usitusumbue na usingizi huko.
Don't disturb us.
Sasa lalaye si hajachagua, na mimi nimechagua kuwafuata, maana hayo ya huko nayataka.
So one is, I've chosen to follow because I want those from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda huku tunakesha kucheza nyimbo za kienyeji.
We are going there trance night and dance all the native songs.
Usingizi huko kwa sababu nimechagua kuwafuata.
The sleep is there because I've made a choice to follow them.
Sitalala, lakini wakati
I'll not sleep. But time when I'm coming back,
tunarudi saa 9, saa 10 tunarudi sasa nyumbani.
we'll come at 3 at night.
Nitalala huku natembea. Hizo kelele.
I sleep while walking.
Mkubwa wangu, ndugu yangu mkubwa, tulikuwa wawili.
My elderly brother
Tulizaliwa wengi tukabaki wawili.
who were born two and remain the same.
Ananisimamia, mbona wewe unalala?
He's asking me, why are you sleeping on the way?
Nalala lakini sikosi njia.
I'm sleeping, but I'm not missing the way.
Tuko kundi twaenda,
It's a very big group walking.
Nafuata hizo kelele huku niko usingizini naenda.
I follow the noise while sleeping.
Ananishika, wewe mbona umelala?
Then he touches me while sleeping.
Namwambia mazee mimi sijalala.
I tell him, I'm not sleeping.
Ananisimamia nisije nikapotea huko nyuma nikasahauliwa.
He's monitoring me not to get lost, because the one will be asked.
Maana yeye ndiye ataulizwa. Ndio ndugu zangu, kuokoka ni uchague.
That's why salvation means making a choice.
Tuko safarini duniani, si kwetu.
We are on the journey.
Tunautafuta mji udumuo, ufalme wa milele na milele.
We are seeking for the continual city, the heavenly kingdom forever and ever.
Na yeyote
And whoever has made a choice,
aliyechagua
one who has made a choice,
ashiriki ya dunia hii,
he doesn't partake in the worldly lusts, we'll never find him there.
utamkuta hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia kuchagua kutoka mwaka huu wa 76 huu.
God enabled me to choose in 1976.
Haleluya.
Hallelujah.
Mabaya yako, magumu yako ya kufanya mtu akate tamaa aseme kuokoka ni basi nimeyapitia,
So evil things are there. Difficulties also there. To make one not to be saved.
lakini aliyechagua katika hayo yote hata yaona kitu.
But one was made a choice. In all that, we'll never see them as anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe umechagua nini jamani?
So, what have you chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Umechagua nini?
What have you chosen?
Aliyechagua hashiriki kila jambo.
One who has made a choice will not partake in everything.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 30:19.
Read for us Deuteronomy 30:16.
Umechagua nini?
What have you chosen?
Maana tuko safarini.
Because we're on the journey.
Tuko safarini.
We are on the journey.
Tuko safarini.
We are on the journey.
Tuko safarini kutafuta mji udumuo, mji wa milele na milele na milele na milele na milele,
We are traveling to seek the continual city forever and ever, permanent home.
kama kinavyosema chuo katika Waebrania.
As the Bible says in Hebrews.
Hapa duniani hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule udumuo.
On earth, we don't have a continual city, but you are seeking for the one to come.
Somee 30:19.
Read for us Hebrews, Deuteronomy 30:16.
Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy 30:16.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushirikiana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kuwa atawapa.
Basi.
See, I have set before thee his day life and good, and death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments and his statutes and his judgments, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it.
Amen.
Amen.
Anasema nimekuwekea leo mbele yako wewe uzima na baraka na laana, uzima na mauti.
He says, I've kept before you life and blessings, death and life.
Chagua.
Make a choice.
Chagua uzima.
Make a choice of life.
Na kuchagua uzima ni kumpenda Bwana Mungu
And choosing life means loving the Lord God
na kuenenda sawasawa na mapenzi yake,
and going according to his will,
kuenenda sawasawa na amri zake.
going according to his commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Umechagua nini?
What have you chosen?
Hata leo uko hapa jioni, umechagua nini?
Today you are here this evening. What have you chosen?
Maana twautafuta mji udumuo
Because you are seeking for the continual city forever and ever
wa milele na milele ambao hauharibiki.
that is not worn out.
Haleluya.
Hallelujah.
Leseni ya mji huo kuingia
The license to get to that city is loving God.
ni kumpenda Mungu, na kumpenda Mungu ni kujitenga na mabaya.
And loving God is separating yourself from evil.
Mabaya yako dunia hii, mabaya yako ya kuchukiza yako,
Evil things are there. The world is there full of evil. Those to offend are there.
ya kukufanya useme uongo yako, Nguvu za dhambi ziko, kila uovu uko, lakini aliyechagua anajitenga na hayo yote,
To make you cheat are there. All the strength of sins are there. All evil is there. But one was made a choice, will separate himself from all that.
na yuko anayeweza kututia nguvu tuweze,
And there's one who is able to strengthen you.
ni Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
It's God in Christ our Lord.
Nikawa kule Kilifi kule
I was in Kilifi.
kisima wakati huo kimejaa mabaya yote.
During that time, the town was full of evil.
Kulikuwa na mtambo wa korosho hapo,
We had a cashew factory.
wamama wa kila aina walioacha wake zao,
All kind of ladies who are single,
weupe kwa weusi, warefu kwa wafupi,
all the whites, the blacks, tall and short.
wembamba kwa wazito.
All those who are fat and lean.
Mtambo huo ulikuwa umeandika wamama kwa wingi huo.
That factory had employed so many ladies.
Kilifi wakati huo mwaka wa 89, 78 kuendelea huko na 9,
Kilifi during that time, in 1989,
ilikuwa imezoa wamama wengi hapo.
it had gathered so many ladies.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati huo ndio naishi hapo nasoma,
That was the time I was schooling there.
lakini Mungu akawa amenisaidia kuchagua.
But God enabled me to make a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakushuhudia siku moja nimetoka kununua mafuta ya taa niende nikasome.
That's why I testified to you one day. I was from buying the paraffin to study.
Nina vijana wenzangu wawili,
I had my colleagues, two of them.
tumekodisha nyumba moja, chumba kimoja, wawili, mimi ni watatu.
We had rented one room. One room, I was the third person.
Wao wanatoka Malindi, mimi natoka Kilifi hapo.
They come from Malindi, I come from Kilifi.
Nimeenda kununua mafuta ya taa siku moja.
I've gone to buy the paraffin one day.
Dhambi iko mpaka uikimbie wewe mwenyewe.
Sin is this until you run away.
Ambaye amechagua ufalme wa mbinguni,
One was made choice of the heavenly kingdom.
si kwamba dhambi hakuna, iko,
Not that there's no sin. Sin is there.
lakini ataikimbia.
But he will run away.
Ndio pale Paulo akasema kila mmoja na uweze mwili wake mwenyewe katika heshima na utakatifu.
That's why Paul said everyone to overcome his vessel through honor and holiness.
Uweze vipi?
How will you manage it?
Ubaya utakuja, lakini aliyechagua ana neno, pingeni shetani atatoroka.
Evil will come. But one was made a choice. Has the word to oppose the devil, then he'll run away.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyechagua mwili huko, tamaa ziko, nguvu ya mabaya iko, lakini hataendea hayo mabaya,
One was made a choice. The body is there. All the lust is there. All the strength to evil is there. But will not go to those evil things
maana amechagua.
because he has made a choice.
Nimeenda kununua mafuta ya taa, ninarudi sasa na nyumba zimejengwa hapa na hapa, hapa na hapa, njia ni ndogo,
I've gone to buy the paraffin. I'm coming back now. And the houses are very close to each other. The way is very small.
huku ni manyumba, huku ni manyumba.
There are houses on both sides.
Wamama wako kule mbele wawili, wameoga, wametoka, wamefunga kazi,
The ladies are there walking in front of me.
wako mbele yangu wanaenda.
They're before me walking.
Walipoangalia nyuma wakaniona naje, ndio wakashikamana mkono sasa, na hiyo njia ni nyembamba, wameijaza kabisa.
When they looked behind, they saw me. So they held their hands. And that way is very narrow.
Nikawaza hao wanakusudi gani?
I thought, what intention do they have?
Kakumbuka neno missionary alifundisha hapo nyuma, watakuja wanne waseme nataka tuite kwa jina lako.
I remember the word that missionary taught one day. They'll come for and say, we want to be called by your name.
Ni wanne hao, ni wangapi? Ni saba, ni wanne, saba, ni wanne, saba watakuja waseme sisi tutakula chakula chetu na nguo ni zetu na viatu ni vyetu, lakini tuitwe wewe kwa jina lako.
Seven of them. Seven of them. And say, our meals and the dresses are ours and the shoes are ours, but to be called by your name.
Nami nilikuwa nikija hapa, tumefunga shule nasikiza mafundisho
And I used to come here. After closing the school, I come for teachings.
na yasikiza.
I hear them.
Sisemi hati hayo ni ya watu wazima, hati hao ni ya vijana.
I don't say that is meant for the older people. That's meant for the youth.
Napokea kila neno mwanzilishi analohubiri.
I receive every word that the founder is preaching.
Na nikienda huko nje nimejaa silaha.
And when I go outside there, I'm filled with weapons.
Hata nikifikia kwa jambo naona misha ndio anaongea huyo.
When I get to something, I feel like missionary is preaching to me.
Neno la Mungu ukilipokea saa hii utaona halina kazi, lakini kuna mahali utakuja lafanya kazi.
So when you receive the word of God, right now you see it's meaningless, but there's a time you will see it working.
Kaletewa kakumbushwa wale watakuja saba waseme tutavaa nguo zetu, lakini tuite kwa jina lako.
I was reminded, 7 of them will come and say, we'll dress, but to be called by your name.
Nami nimechagua dunia ni basi.
And I've made a choice. It's enough for the world.
Kama mimi nitakufa bila kuzaa, maana tulikuwa tukizungumza na vijana wengine wanasema wewe ukiokoka
If I die because I don't give birth, because you used to speak with my colleague boys, they used to say, when you are saved and you don't have a love on this earth, and you are eating and drinking,
na huna rafiki dunia hii, na unakula unakunywa na ukae tu hivi,
and you just sit,
bila kwenda huko na huko na huko,
without going outside there,
utakufa.
you'll die.
Nilipovutwa kuokokani,
When I was pulled to salvation,
nikaamua kule moyoni, kama nikufa na nife, lakini ya dunia hii ni basi,
I made a choice in my heart that if it means dying, let me die. But I'll never partake in the worldly lust.
nimechagua.
I've made a choice.
Sasa hawa wameniona, alafu wanashikana mikono, wanataka nini?
So these ones here, they've seen me now, they're holding their hands. What do they want?
Haleluya!
Hallelujah.
Dhambi mpaka uikimbie, dhambi mpaka uikimbie.
Sin, it's a must for you to run away. You must run away from sin.
Hiyo haikimbii mtu,
It will never run away from you
maana nguvu hizo ni za shetani.
because the strength of the devil.
Lakini atuwezeshaye na awezaye kutulinda ili tusijikwae katika neno lolote ni Bwana Yesu.
But when it enabled us, and whoever is able to secure us, for us not to stumble in everything, it is the Lord Jesus.
Yeye ana uwezo kwa waliochagua.
He's the one with the power to those who have made a choice.
Hatuwezi wenyewe, hatujishindii wenyewe, atushindiaye ni Bwana Yesu.
We are not able on our own. We don't overcome for ourselves. The one overcome for us is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kafunga mafuta yangu, nilikuwa nimeenda na chupa ya jiki.
I tied my bottle very well.
Wao wanaenda wanajua huyu hana pa kupitia, ni njia ni hii moja.
They are moving knowing there's no place for me to walk.
Tena wakaanza kwenda pole pole pole.
But they started walking very slowly.
Mimi huku nyuma nikasema on your marks,
Behind, I set myself.
get steady.
Be ready.
Amen.
Amen.
Nikagonga katikati ya mikono yao kwa.
Then I hit and separate their hands.
Kaingia nyumbani.
Then go to the house.
Wewe umetuangusha, wewe umetuangusha.
You've dropped us down.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetuangusha, umetuangusha.
You've dropped us down.
Angukeni.
Okay, just fall down.
Maana mlioyafanya ni ya kuwa muanguke.
Because whatever you're doing, you're meant to fall down.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangenitafuta wangeniona, maana nilipiga kona, nikapiga kona, nikaingia ndani ya nyumba.
If they would have chased me, they could not have seen me.
Mbona wewe kila lijalo walipokea?
Why do you receive everything that comes?
Uongo ukija waupokea.
What lies come, you receive.
Ya fitina yakija unayapokea.
Discord comes, you receive.
Ya uchungu yakija unayapokea.
All of bitterness comes, you receive.
Ya kuchukia yakija unayapokea.
Those to hate comes, you receive them.
Umechagua nini?
What have you chosen?
Maana ufalme wa mbinguni si maneno haya.
Because the kingdom of heaven is not all this.
Ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
It's righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Na yeyote aliyechagua atafanya kwa bidii kuwa na amani na watu.
And whoever's made a choice will be diligent to have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Mbona kila lijalo unalipokea?
Why, whatever comes, you receive it.
La fitina likija unalipokea.
One of discord comes, you receive it.
La uchungu likija unalipokea.
That of bitterness comes, you receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Anasema hayo yako, ya mauti yako, ya laana yako, lakini ni uchague.
He says, they are there, that of death are there, and for the curse are there, but you need to make a choice.
Uchague uzima.
You need to choose life and choose life to love the Lord God.
Uchague uzima kwa kumpenda Bwana Mungu. Na Mungu ni amani.
And God is peace.
Mungu ni furaha.
God is joy.
Mungu ni haki.
God is righteousness.
Je, unajifunza hayo?
Are you learning that?
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia hii waweza kuirithi yote kabisa, uwe na vyote duniani, lakini huo si ufalme wa mbinguni.
The world, you can inherit the whole world and possess everything on earth. But that's not the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unakaa wapi,
Whichever place you're living, whoever's made the choice of the kingdom will separate himself from unrighteous things, will separate himself from things that don't bring peace
yeyote aliyechagua ufalme atajitenga na mambo yasiyo ya haki, atajitenga na maneno yasiyo ya amani na yasiyo ya furaha.
and those that don't bring joy.
Mimi nikachagua, hata leo bado nikichagua.
I made a choice. Even today, I still choose.
Ndio mimi husema Mungu wa mwanzilishi ninamshukuru sana kwa alivyonitia nguvu tangu ujana mwaka hiyo hiyo mpaka leo bado nikilitaja jina la Yesu.
That's I normally say, God of the founder, I thank him so much for strengthening me. From the time I was a youth, today I still mention the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo bado nikiwatiwa nguvu kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Today, I'm strengthened to confess Jesus to be the Lord and the Savior of my life. That.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyechagua hata afikie kwa maneno yanayomfanya akose ufalme alafu ayashiriki,
One was made a choice for him to get to things that will make him to fail to get to the kingdom. Then he partakes in them.
anasema hapana.
He says, no.
Hata kama yatamfaidisha vipi, Hata kama yatamfanya ale vingapi,
Even if they'll benefit him, Even if they'll make him eat a lot,
hata kama yatamfanya ale ashibe miaka yote, lakini hayatamfanya apendeze huyo Mungu mwenye ufalme aliyouchagua.
even if they'll make him eat and be satisfied all years, but they'll not make him to please God, the one with the kingdom was chosen.
Kule kule atakukataa, kushiba huko atakukataa, atakuwa tayari alale njaa.
He'll forsake all the eating and all that satisfaction, he'll refuse it. He'll be ready to go without food.
Kweli unaniambia nifuate haya maneno ili nipate kula na kunywa, tena niwe na mema yote duniani, lakini je, ufalme wa mbinguni nitaupata kweli?
Truly, you are telling me to follow these words so that I may eat and drink and again have all good things on earth. But now the kingdom of heaven, will I inherit it?
Utaona anakataa.
You'll see me refusing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amechagua.
Because he has made a choice.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Mbona washiriki kila jambo?
Why do you partake in every matter?
Uongo ukija unashiriki, ya chuki yakija unayashiriki.
When lies come, you partake. Those of hatred come, you partake in them.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ni mtu hujachagua.
Your one was not made a choice. One was made a choice.
Aliyechagua anatafuta kwa bidii, hata ya uchungu yakaja, anatafuta kwa bidii kuwa na amani.
Will seek diligently. Even if bitterness comes, will seek diligently to have peace.
Anajua uchungu haupendezi Baba Mungu.
Because you know, bitterness doesn't please the Father God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amechagua ufalme.
Because he has made the choice of the kingdom.
Dunia ya leo hii kila mmoja anang'ang'ana
The present world today, everyone is diligent
awe na mema ya dunia hii,
to have all the good things on earth,
awe na nyumba nzuri
to have a good house,
na kila chema cha dunia hii.
and all good things on earth.
Ni haki tuwe navyo vyote, maana tumewekwa duniani tuwe navyo vyote.
It's very right for us to possess all that, because we put on earth to inherit everything.
Lakini ufalme wa mbinguni
But the kingdom of heaven is not that.
si hayo. Ufalme wa mbinguni, Mungu anasema si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
The kingdom of heaven, God says, it's not eating or drinking, but righteousness and peace and joy.
Hata unalala koo la mti, lakini una amani na furaha, unajifunza kutenda haki.
You are sleeping under a tree, but you have peace and joy. You are learning to do righteousness.
Huna neno na mtu katika kula kwako vinyonge, lakini moyoni huna neno na mtu.
You have nothing against anybody. In eating feebleness, but in your heart, you have nothing against anybody.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The kingdom of heaven is meant for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wageni wetu wamekuja hapa, ndugu zetu
Some brethren came here.
wamekuja kututembelea kutoka Uganda, Kampala.
They've come to visit us from Kampala, Uganda.
Wamekuja kusalimia baba yetu na sisi pia.
They've come to greet our father together with us.
Wako hapa, simameni tu waone ndugu
They are here.
Ndugu wako hapa na wamama wako pale, wengine wako pale.
They are here.
Amen.
Amen.
Wametimiza upendo.
They fulfill the word love.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ndugu zetu tumetengwa na janga la corona, lakini tunaamini Mungu wetu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
Because they are our brethren. Been separated because of the pandemic.
Mzungu,
But believe our God of the founder through the press of his servant Emmanuel K. Mzungu, all this will come to pass.
hayo yote yataisha tu. Tuliwekwa duniani na Bwana Yesu alisema dhiki iko, dhiki iko, kuumwa kuko, mabaya yako, dhambi iko, lakini aliyechagua anatafuta amani na haki.
We were put on earth, and the Lord Jesus said, tribulation is there, tribulation is there, pains are there, evil are there, sin is there. But one was made a choice, will seek for peace with all men.
Hayo yako, lakini aliyechagua atapita katikati ya hayo,
All that is there. But one was made a choice. In all the midst of that,
hatayashiriki na dhambi.
you'll never partake in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
I thank God of the founder mother inside his servant.
Nikachagua kilichonitisha mimi ni jehanamu ya milele na milele.
I made a choice. Whatever threatened me is the hell.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Wanasema kuna moto.
They say,
Nikaamini huko kweli.
I believe truly is there. The fire is there.
Haleluya. Na mimi niliokolewa wakati ndio naingia kwa ujana sasa.
Hallelujah. And when I was saved, that was the time I was very hot in the youth age.
Mwaka wa 76 hiyo.
In 1976.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujana ndio umefikia pale kabisa maximum.
That's when I was very hot in the youth age.
Damu zinawaka ziende huku, nasikia kwenda huku.
The blood is burning.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akaninyakua hapo.
That's when the Lord Jesus snatched me.
Hangeninyakua
Couldn't he have snatched me
na nguvu iliyokuwa ndani mwangu ya mabaya ya laana,
and the strength I had of a curse?
lakini Bwana Yesu akaninyakua.
But the Lord Jesus snatched me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kachagua kumfuata Mungu.
I I made a choice to follow God.
Na Mungu aliniona nimekosa njia.
And God saw me missing the way.
Nimechagua kweli kumfuata Bwana Yesu, kutafuta ufalme, lakini nimekosa njia.
I've made a choice to follow the Lord Jesus, to seek the kingdom, but I've missed the way.
Akaniona pale nilipo, sitapata mafundisho ya kunifanya nishinde dhambi.
He saw me where I was. I'll never get the teachings to make me overcome the sin.
Sikukaa kwa dini miaka mingi.
I never stayed in religion for so many days.
Niliokolewa huko 76 hiyo Januari tarehe 20,
I saved in 1976, January 20th.
na mwezi wa 4 nikavutwa kuja hapa.
Then in April, I came here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamua kule moyoni, kama nitakufa nife, sitaokoa tena huko kesho na nisiokoe.
I decided in my heart, if I'll die, let me die. Whether I'll never save anyone tomorrow, let me do so.
Vijana wenzangu wakanitukana, mjinga yuko hapa anasema ameokoka, na mji wetu huko barabarani,
My youth, my colleagues insulted me. The foolish one is here is saying he's saved. And our homestead is very next to the road.
uko barabarani kama hivi tu.
Very next to the road.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema mjinga yuko hapa anasema hata ameokoka, tunampatia mwezi mmoja huyu.
They say the stupid one is here. He's saying he's saved. We are giving him 1 month.
Alifuata wasichana, hakufuata kuokoka yeye.
He's following ladies, not salvation.
Maana wasichana wa kuokoka ukiwataka wanasema wewe ni mtaifa wewe.
Because the saved ladies, when you want them, they ask you, they tell you you are Gentile.
Mimi nimelala hapo nawasikiza tu.
I'm sleeping, listening to them.
Mjinga huyo.
He's stupid.
Tunampa mwezi mmoja, muongo kwanza.
We are giving him 1 month.
Sikuokoka ameenda huko.
He has not gone for salvation.
Amefuata wasichana.
He has followed girls.
Oh.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ndio wafuate huko na huko wamejaa.
So I follow them in salvation. They are full in our village.
Ndio wafuate kanisani na huko nje wako tele.
For I to follow them in church, and there are very many outside there.
Nikasema semeni mtachoka.
I said, you just say you'll get tired.
Semeni mtachoka.
Just speak, but you'll be tired one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona mzee mwingine na gari lake hapa Mombasa hapa.
I saw an elder in Mombasa.
Hata macho hayana, mataa hayana, yalikufa kitambo.
The lights were off.
Anaomba Mungu aokolewe na polisi.
He's praying to go to be saved from the policeman.
Lakini huko nyuma anajua watu watasema.
But behind there, he knows people will say.
Akaandika semeni mtachoka.
He wrote, say, you'll get tired.
Amepakia mawe anapelekea watu.
He has loaded with the stones, the blocks, he's taking to people in the bush, in the villages there.
Porini porini huko huko. Wewe hutaki kusema maana umeokoka.
You don't want to say you are saved.
Ukisikia mtu amekusema na mambo hata huna hayo, unaanza kutafuta nani huyo.
When you hear one talking about you, from things you never partook, you start seeking who is that?
Mimi niseme utachoka.
Whether you say, you'll get tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nimeanza kukutafuta wewe.
So I started seeking for you.
Nami nimeandikwa hapo nyuma kama huoni, semeni mtachoka.
And I've written, you just speak, you'll get tired.
Nikawaambia vijana wenzangu, semeni mtachoka.
I told my colleagues, say, speak, you'll get tired.
Mimi nimechagua katika ujana wangu huu kutafuta ufalme wa mbinguni.
I've made a choice in my youth to seek the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Semeni mtachoka.
Just speak, you'll get tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu akanitia nguvu kwa mafundisho apewayo missionary na wahubiri wake na wazee hawa.
I thanked God. He strengthened me through the teachings that were given to missionary and his preachers and with the elders here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa makanisani huko, sina mhubiri na mpinga.
I was in church, never opposed any preacher.
Kila mhubiri ajaye ametoka kwa missionary namsikiza.
Every preacher who comes has come from missionary. I hear him.
Kwa pale Kilifi pale nasoma sekondari.
Then Kilifi in secondary school.
Jumamosi najua wahubiri wanapita kufikia saa 6, wanapita wanaenda Gongoni, Marafa, Shungwaya.
On Saturday, I know the preachers are passing by from noon, going to Marafa, Shingwaya.
Saa 2 niko pale na wangoja.
At 8, I'm there waiting for them.
Na shilingi zangu moja moja, nimechange shilingi 10 moja moja.
I have some coins with me.
Niwanunulie njugu.
I buy groundnuts for them.
Kabla bridge ya Kilifi haijajengwa, ilikuwa ni ferry pale.
Before the bridge was constructed, there was a ferry there.
Sina makubwa, lakini kile kidogo nilicho nacho nafundishwa kutenda mema.
I don't have much, but the little I have, I'm taught to do good.
Najua hawa ni watu wa Mungu hapa.
I know these are the people of God.
Kana enda zake Pastor Hare na wengine wengine.
The late Pastor Hari and the rest.
Na najua namba ya makanisa huko Malindi ni mangapi.
And I knew the number of churches in Malindi.
Niko hapo asubuhi Jumamosi mpaka waishe.
I'm there in the morning on Saturday.
Najua sasa wameisha.
I know now they are finished.
Amepita wa kwanza wa Bomani, amepita wa Bomani, akapita wa Marafa, akapita wa Malindi.
The first to Bomani has gone. The one to Marafa has gone to. The one in Malindi has gone to.
Makanisa yalikuwa hajakuwa mengi.
The churches are not many.
Akapita wa Shungwaya.
The one to Shungwaya has gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Shungwaya nayo ilianza baadaye.
Shungwaya too started later.
Lakini Marafa na Bomani, wa Malindi Wakiisha, kila mmoja nampa pakiti ya njugu, enda ule.
But Marafa, Bomani, and Malindi, When they are finished, everyone I give a packet of groundnuts.
Wananibariki, wanasema kijana, Mungu akubariki.
They bless me and say, young boy, God bless you.
Kijana, Mungu akubariki.
Young boy, God bless you.
Kijana, Mungu akubariki.
Young boy, God bless you.
Kijana, Mungu akubariki.
Young boy, God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakimalizika, naenda nyumbani.
When they are done, I go home.
Najua wameisha, wamenibariki hao.
I don't know they are finished. They've blessed me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wamutondia naye.
And that one was going to Mtondia too.
Nimechagua.
I've made a choice.
Vita viko, pingamizi ziko, lakini aliyechagua anatafuta amani na haki na furaha.
The war is there. So many objections. But one has made a choice. Will seek peace and righteousness and joy.
Najifurahisha kwa Bwana.
I'm delighting myself in the Lord.
Sina kingi, lakini hiyo shilingi moja,
I don't have much, but the 1 shilling I have,
shilingi moja, pakiti moja ya njugu.
the 1 shilling I have, a packet of groundnuts.
Mara nyingine kuna machenza yameletwa machungwa.
At times the tangerines are there, the oranges.
Naambia pasta, shika chungwa hii, chenza hii ukule.
I buy a tangerine for him to eat.
Amen.
Amen.
Wakaniombea hao, waliniombea,
They prayed for me. They prayed for me.
na ndio maombi yao yananitia nguvu mpaka kesho.
And their prayers are still strengthening me even tomorrow.
Simama. Haleluya.
Hallelujah.
Najua waliniombea.
I know they prayed for me.
Waliniombea.
They prayed for me.
Tena nilipomaliza, nilipokuja hapa, missionary akawa amepata ripoti huko Kilifi, kuna kijana anapenda Mungu wako.
In fact, when I finished my school, when I came here, missionary got a report that in Kilifi, there's one boy who loves your God.
Anaitwa nani? Anaitwa Rimba.
Who is he called? He's called Rimba.
Oh.
Okay.
Akasema ndio wewe, nasema ndio mimi.
He said, are you the one? Yes.
Nimejaa kiburi.
I'm filled with pride.
Najiona mimi ndio mimi kwa kila jambo.
I feel I'm better in everything.
Nimependa Mungu lakini sijatakasika.
I've loved God truly, but I'm not cleansed.
Na usiniote kidole hata nimefanya mabaya.
Don't point me and warn me, because the Chonyi character is still in me.
Maana mchonyi bado yuko hapo ndani. Hubiri yote, lakini ukitaka kuniambia mnyonge yangu uniite kando.
Preach all, but if you want to tell me my weaknesses, separate me.
Hilo sijaokoka nalo hilo.
I'm not safe from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nimechagua, niko humo katikati ya waliookolewa.
But I've made a choice. I'm there in the midst of those who are saved.
Mmoja nikamfuata missionary kanisa ile ya kwanza hapa.
One day I followed missionary during the first church.
Nikamwambia mimi nina kiburi, roho ya kujiona nafaa.
I told him I have pride with me. This spirit of feeling better.
Akaniambia funga macho ndugu.
He told me, close your eyes, brother. He prayed for me
Akaniombea hizo pale pale.
during those days.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you made a choice in?
Mbona washiriki kila jambo?
Why do you partake in every matter?
Na Mungu alikuita akutakase ili urithi ufalme.
And God called you to cleanse you so that you may inherit the kingdom.
Hakuna dhambi wala nguvu ya dhambi Bwana Yesu hawezi kukuokoa nayo.
There's no sin or the strength of sin the Lord Jesus is not able to save you from. One who has made a choice, he doesn't hide his weakness.
Aliyechagua hafichi unyonge, anasema ndugu, mimi nimeshindwa na hili siliamini hili,
He'll say, brother, I'm defeated here. I don't believe in this one here.
maana anataka kuamini.
Because he wants to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wataka ni mazuri tu, mazuri, mazuri.
But you want to be spoken good of everything.
Na Yesu alikuja, hakuja kwa wazuri.
And Jesus came not for good people.
Bwana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
The Lord Jesus came to save the sinners.
Haya, ndugu wewe, dada wewe, usiyekubali unyonge,
Now, brother or sister, you don't want to be told any weakness.
wewe hujachagua ufalme.
You have not made a choice. You have not chosen the kingdom.
Aliyechagua ufalme wa mbinguni hata si lazima aotwe kidole,
One who has made a choice of the kingdom of heaven. It's not for a must for him to be pointed.
hata anapowaza hukumu inamjia, wewe umewaza yasiyo.
When he's thinking, the condemnation comes
Na amechagua ufalme wa mbinguni.
because he has chosen the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Petro na Yohana wakachagua,
Peter and John chose.
wakapigwa viboko kutoka saa hii, msinene habari za Yesu tena.
They were struck from this time. Don't speak about the affairs of Jesus anymore.
Wakasema, angalieni ninyi, kama ni haki si tunyamaze kunena habari za tuliyemuona akiokoa Yesu mwana wa Mungu.
They said, look upon yourself. If it's right for us to keep quiet and speak the affairs of God who saved us, Jesus.
Hivyo viboko havikuwatisha
The strikes never threatened them for them to forsake speaking the affairs of Jesus.
kwamba waache kunena habari za Yesu. Wakasema, angalieni ninyi, kama ni haki sisi tunyamaze, tusinene habari za Yesu,
They said, look upon yourselves. If it's right for us to keep quiet, not to speak about the reports of Jesus, the words we saw and heard, we keep quiet.
maneno tuliyoyaona na kuyasikia tunyamaze.
Angalia ninyi wenyewe.
Look upon yourselves.
Sisi hatutaacha.
But we'll never forsake it.
Hatutaacha sisi.
We'll never forsake.
Hatutaacha sisi.
We'll never forsake.
Maana hili jambo hili linapendeza Mungu.
Because this matter here is pleasing God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana wamechagua ufalme wa Mungu.
Because they've made a choice of the kingdom of heaven.
Mbona wewe waacha kufuata la Mungu?
Why do you forsake the word of God?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata waache hata kutoa sadaka yenyewe Jumapili.
You forsake giving alms on Sunday.
Huyu hajachagua huyu.
This one has not made a choice.
Na jambo hili linapendeza Mungu hili.
And this matter is pleasing God.
Amen.
Amen.
Lakini Bwana kanijalia kuchagua tangu ujana huo.
But the Lord enabled me to make a choice. From the time I was a youth,
Pingamizi ziko mingi, ziko nyingi pingamizi duniani, lakini aliyechagua hayo hayamtishi kuenda kando na kupendeza Mungu.
I had so many burdens. There's so many objections on earth. But the one who has made a choice, that one will never threaten him to go contrary and not please to God.
Anasema chagua uzima, kumpenda Bwana Mungu wako, ili urithi nchi Baba Mungu aliyoahidia baba zetu.
He says, choose life, loving the Lord your God, so that you may inherit the land that God promised your forefathers.
Ndio mtumishi wa Mungu husema kila wakati,
That the servant of God says no, no, every time, we are traveling.
tuko safarini, tuko safarini, na aliye safarini hachoki, mradi anajua anakoenda.
We are traveling. And whoever is traveling is never tired, so long as he has not reached to his destiny.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 14:17.
Read for us Romans 14:17.
Na anasema ufalme wa mbinguni jamani, sio kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
And he says, the kingdom of heaven, dear, is saying it's not eating and drinking, but joy, peace, and joy and righteousness.
Dunia ya leo inatafuta kula na kunywa, ni sawa.
The present world is seeking for eating and drinking.
Tuwe na nyumba nzuri, tuwe na mema yote, tuwe na mazuri yote duniani.
It's very right to have good houses and have all good things and have all good things on earth.
Ni haki yetu tuwe nayo hapa duniani, maana tumewekwa hapa tuwe na vya duniani.
It is our right to have all that on earth because we are put on earth to have the worldly things.
Lakini aliyechagua ufalme, hivyo utakuwa navyo, lakini utaona haviko hapa moyoni.
But one was made a choice of the heaven. You'll have all that, but you'll never value them in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuwa na bidii kutenda haki, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana anajua huu ndio ufalme.
You'll be diligent to do righteousness and seeking diligently to have peace with all men, because he knows this is a kingdom.
Kutenda haki na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
Doing righteousness and seeking peace with all men.
Msichana aliyechagua, si kwamba hutatongozwa, hutafuatwa, hutapigiwa mbinja, lakini aliyechagua,
A girl was made a choice. Not that you want to be followed, whispered, or seduced, but one was made a choice. One was made a choice.
aliyechagua, aliyechagua,
One was made a choice. No, you'll never see her partaking in that.
utamuona akishiriki hayo. Anakula, anakunywa, nguvu ziko, maana yuko hai, lakini hatashiriki hayo,
He's eating and drinking. The strength is there because she is alive, but she'll not partake in that because she has chosen
maana amechagua ufalme wa mbinguni.
the heavenly kingdom.
Tusomee.
Read for us.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Amen.
Amen.
Aliyechagua ufalme wa mbinguni
One was made the choice of the kingdom of heaven
atatafuta amani na haki na furaha.
will seek peace and righteousness and joy.
Hata afikie kwa dhiki namna gani, anajifurahisha kwa Bwana.
For him to get to tribulation is delighting himself in the Lord.
Hata afikie kwa jambo gumu namna gani, tafuta bidii kwa kuwa na amani.
Even if you get to something so difficult, you're seeking to have peace.
Hata akosewe namna gani, hata atendewe mabaya namna gani, anatafuta amani.
For one to wrong him, so ill to be done to him, but will seek for peace.
Umuone hata amechukia, hata azile ndugu au jirani yake, hata asimsalimie tena.
You don't see him hating and even boycott his neighbor or brother and not to greet him anymore.
Anajua hivyo havipendezi Mungu.
He knows that doesn't please God.
Anajua Mungu ni pendo.
He knows God is love.
Alisema tupendane, na mpendaye jirani yake, haleluya,
He said we love each other. Whoever loves his neighbor, hallelujah,
hamtendei mabaya.
is not doing evil or bad things to him.
Maana anajua nikikaa na chuki na jirani yangu,
Because he knows if I stay with hatred to my neighbor,
mji ule udumua ule sitaurithi.
the continual city, I'll not inherit it.
Nala kweli, nanywa kweli, na kila kizuri.
I'm truly eating, I'm drinking, and everything I have.
Lakini anasema huo sio ufalme.
But he said that is not the kingdom.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha.
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeyote aliyechagua ufalme huo anajitenga na mabaya, anajitenga na yasiyofaa.
And whoever has made a choice, that kingdom has separated himself from evil. He's separating for those not him evil.
Yasiyofaa yako, mabaya yako, yasiyo ya kuokoa yako, ya kuleta chuki yako,
Worthless things are there. Evil is there. Those not to save are there. Those to bring hatred are there.
lakini atajitenga nayo, maana anatafuta ufalme wa Baba.
But he'll separate himself because seeking for the heavenly kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema chagua uzima, kumpenda Bwana Mungu wako, kumpenda Bwana Mungu wako.
Because he says, choose life, loving the Lord your God, loving the Lord your God.
Na Mungu ni pendo, na pendo huvumilia yote, huamini yote, alishiriki na mabaya, alihusudu, linafurahi pamoja nao wanaofurahi.
And God is love, and love perseveres all, believes in all, will never partake evil. He doesn't envy. It's rejoicing with those who rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Linaamini yote, kulala njaa na kushiba.
It believes all, going without food and being satisfied.
Njaa ikija, yeye anajua hii hainizuii kuingia mbinguni.
And when hunger comes, he knows this one will not stop me from getting to the kingdom.
Ana amani kwa Mungu, amani na watu.
He has peace. Peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Umuone hata amekasirika, hata ananena mengi yasiyo na maana, kwa sababu amekosa kula.
You see him sad. In fact, he's speaking very ill because he's failed to eat.
Anajua hata nikala nikanywa, huo si ufalme.
He knows even if I eat and drink, that's not the kingdom.
Ana amani na watu.
He has peace with all people.
Hata waweza fikiria yeye amekula, amekunywa, ana kila kitu, lakini ana furaha.
You can think maybe he has eaten, he's satisfied, but he has joy.
Nafikiria analala mahali pazuri,
You'll think maybe he's sleeping in a good place because he's happy.
maana ana furaha. Nafikiria ametoka kwa gorofa,
You'll think maybe he's coming from a story building because he knows even if I sleep in a poor place, that won't stop me from getting to the kingdom of heaven.
maana anajua hata nijapolala mahali panyonge hapa, hiyo hainizuii ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni ni amani,
Because the kingdom of heaven is peace and joy and righteousness in the Holy Spirit.
furaha na haki katika Roho Mtakatifu. Ndio mimi nilikuwa hapa, nyumba inaanguka, nimechimba visima ndani, lakini nikisimama hapa nasifu Mungu, machozi yananitoka nikijua mimi hata nikawa na mema yote, huo si ufalme.
That's why I was here. The house is falling. I've dug the potholes in the house. But when I stand here, I praise God. I shed tears in me, knowing that even if I inherit all good things, that's not the kingdom.
Mungu nisamehe, uniokoe.
God, forgive me and save me.
Hata unione nimekosa amani, maana sina chema kile, najifurahisha kwa Bwana siku zote.
You see me lacking peace because I don't have anything good. I delight myself in the Lord every time.
Ilipofikia sasa Mungu ameona nitoe kwa matope hayo,
When God saw better for me to get out of the muddy house,
wandugu wengine wakanifuata, wanasema wakanifuata wengine, wewe miaka yote kwani ulikuwa hujajenga?
some followed me. All this year, you not constructed the house.
Nilikuwa na furaha mimi, kana kwamba vyote ninavyo ni vyangu.
Because I was happy, rejoiceful. I see if I possess everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafanana nimetoka kwa gorofa, kumbe hata nimefunga karatasi.
It sounds like I come from a story building. Yet I've covered the house with polythene papers.
Nina furaha katika Mungu wa mwanzilishi,
I'm delighted in the God of the founder.
nina amani katika Mungu wa mama.
I have peace in God of the founder.
Haleluya. Na kwa amani hiyo na furaha hiyo,
Hallelujah. But through that peace and that joy,
Mungu akaona huyu anastahili
God saw better this one deserves to sleep in a good place.
kulala mahali pazuri, maana hanunguniki, halaumu, kwa sababu yuko kwa matope, ana furaha, ana amani.
Because he doesn't murmur, he doesn't blame, because living in a muddy house is happy and delighted. He has peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilikuwa nimechagua.
Because I had made a choice.
Sasa mimi sikufuata hapa manyumba, sikufuata hapa vitu vizuri, nilikuja hapa kufuata kuokoka na kwenda mbinguni.
I never followed house in this church. I never came for good things. I came here to seek for salvation and get to heaven.
Na Yesu alisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo yote Bwana atakuwapa.
And Jesus said, seek ye first the kingdom of heaven, and all the rest the Lord will give you.
Mbona wewe wakosa amani? Maana huna maneno ya dunia hii,
Why do you lack peace? Because you don't have good things on earth.
kwa sababu wala kinyonge, walala mahali waona si haki.
Because you are eating very feeble. You are sleeping in a place you don't deserve maybe.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapokosa furaha na ukose kutenda haki, huo si ufalme, uko nje ya ufalme wa mbinguni.
So when you fail to be happy and fail to do righteousness, that's not, you are contrary and outside the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umekosa mema ya dunia hii, kula na kunywa na kulala mahali pazuri, sasa wakosa furaha na kunung'unika na huna amani, hutendi haki, basi ufalme wa mbinguni hakuna kwako.
Because you fail to get good things on earth, eating and drinking, and sleeping in a good place. So you lack to be joyful and murmuring, and you don't have peace. You don't do righteousness. So the kingdom of heaven is not meant for you.
Na hayo mema unayoyataka yanaletwa na Mungu.
And the good things you want are brought by God.
Unapokosa furaha, ukae una uchungu, sasa Mungu hayuko karibu na wewe.
When you fail to be joyful, you are bitter. So God is not close to you.
Lakini Mungu anakaa karibu na wenye furaha na amani, hata ijapokuwa wanakaa kwa mabaya, hata ijapokuwa hawali vizuri, hata ijapokuwa hawalali mahali pa heshima, lakini wana furaha wakiamini Mungu aliyeniita kurithi ufalme wake.
But God is next to those who are joyful and peaceful, even if they live in poor places. Though they don't eat good, though they don't sleep in an honorable place, but they have joy, believing God who called me to inherit his kingdom.
Hata haya yote nikayapata, hata nifanya niingie.
I'll get all that. They'll not make me enter the kingdom.
Ni haki yako uwe nayo kweli, lakini hayo hayakunyang'anyi uwe na furaha,
It's your right to possess all that, but doesn't need to deny you joy.
hayakufanyi usitende haki.
They don't deny you to do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, kwani wewe ulikuwa
He said, so you had not constructed yet.
kwani mnanionaje?
How do you see me? They say, yeah.
Basi wewe una imani kubwa. Naambia hata sio imani kubwa, ni kupenda Mungu.
So you have a very great faith. It's loving God.
Mlitaka niwe nikikaa mahali niko hivi tu ili mniulize, ndugu una nini?
You wanted me to sit down and mourn and ask me, brother, what's wrong with you?
Sema hata huko nyumbani nyumba inaanguka, nimefunga karatasi.
Okay, at home the house is falling, I've covered with polythene papers.
Sasa hii mnaniona saa hii, inaweza kuwa watoto hata wako nje.
So you see me now, maybe the children are outside.
Mimi na furaha mimi.
I'm joyful.
Najua hata nikawa na vyote hivyo,
I know even if I inherit everything, that's not the kingdom of heaven.
sio ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Usimtende Mungu dhambi kukosa furaha na amani, kwa sababu umekosa vya dunia hii.
Don't commit sin to God for failing to be happy and peace because you failed the good things on earth.
Vya dunia hii vinapita, mbingu na nchi zinapita.
The worldly things are passing. The clouds and the sky are passing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbingu na nchi zinapita, lakini ufalme unadumu milele.
The world and the sky, they are passing. But the kingdom is permanent forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo alafu tusomee.
Read for us again the same.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Ufalme wa mbinguni
The kingdom of heaven
si kula wala kunywa,
is not eating or drinking,
bali ni haki na amani
but righteousness and peace and joy
na furaha katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Spirit.
Je, wewe una amani hata kama umelala njaa?
Do you have peace when you go without food?
Usijue ya kwamba ufalme wa mbinguni unao.
Not knowing that you have the kingdom of heaven.
Bora kule ndani una amani, una furaha, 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 amani.
So long as you have peace with you, you have joy with you. Joy, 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 peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Magumu yako, lakini una amani kwa Mungu, una furaha kwa Mungu.
Difficulties are there, but you have peace in God. You have joy in God.
Najifunza kutenda haki hata katika uchache wako, najifunza kutenda haki.
You are learning to do righteousness. In the little you have, you are learning to do righteousness.
Mungu wetu atafanya kazi.
Our God will work.
Mungu anasema ufalme unao utaupata, na anasema kila mwenye matumaini haya ataurithi uzima.
God says, you have the kingdom with you, you'll get it. And he says, one with such hope will inherit life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mwenye matumaini haya ambaye
All with such hope that has made a choice, has made a choice, he has failed to eat and failed to be happy,
amechagua, hata amekosa kula, akose furaha, utamwona anadumu kutenda haki.
you'll see him permanent in doing righteousness.
Hata kwa uchache wake adumu kutenda haki.
In the little he has, he'll permanent in doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ujue tuko humu, tuko safarini.
So, we should know we are here. We are traveling.
Tuko safarini.
We are traveling.
Tuko safarini.
We are traveling.
Tuko safarini kutafuta mji udumuo wa milele na milele na milele na milele.
We are traveling. Seeking for the continual city forever and ever and ever.
Watakaorithi mji huo ni wale wenye amani na furaha na haki, wanatenda katika Roho Mtakatifu.
Those who inherit that home are the ones with peace and joy and doing righteousness in the Holy Ghost.
Dunia ya leo hii inatafuta ya dunia hii.
The present world today is looking for the worldly things.
Tunaona watu wanapigana, wanatukanana, wanashindania ya dunia hii.
You'll see people fighting and insulting each other. They are competing for the worldly things.
Ale anywe, alale mahali pazuri, mashamba yote duniani yawe yake.
To eat and drink and sleep in a good place and possess all the land on earth.
Lakini huo si ufalme.
But that's not the kingdom.
Utavipata kweli hata uwe navyo, lakini nasema si kula na kunywa wala.
You'll get them truly and have them. But it says it's not eating and drinking.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy
katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is not eating and drinking, but peace and righteousness and joy in the Holy Spirit.
Je, wewe una amani na furaha?
Do you have peace and joy?
Aliyechagua ufalme, aliyechagua, aliyechagua ana furaha sana,
One was made the choice of the kingdom. One was chosen. One was chosen has joy every time.
anajifurahisha kwa Bwana,
He's delighting himself in the Lord.
anajifurahisha kwa Bwana.
He's delighting himself in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee si waraka wa Petro, ni Warumi hiyo hiyo 12:8.
Romans 12:8. Romans
12:18.
12:18.
Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
If it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place to wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kama yamkini
He says, if it's possible,
kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
you live in peace with all men.
Mtu amekufanyia mabaya, amekutukana,
One has wronged you, has insulted you,
amekukosa kukupa staa ya heshima unayostahili, wewe tafuta kwa bidii kuwa na amani na mtu.
he has failed to honor you as you ought to be honored. You seek diligently to have peace with that person.
Usilipize kisasi.
Don't pay vengeance.
Kisasi ni cha Bwana.
Vengeance is for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake tafuta kwa bidii kuwa na amani.
The meaning is, seek diligently to have peace.
Aliyechagua anatafuta kwa bidii kuwa na amani.
One who has made a choice will seek diligently to have peace.
Halipizi kisasi kwa jambo lolote lile
He doesn't pay vengeance back. In every matter
ambalo ametendewa na jirani yake,
that is done to him by the neighbor,
anatafuta amani.
he's seeking for peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu hata alipotukanwa, Biblia inasema
That's why when the Lord Jesus was insulted, he says, he never paid back evil.
hakuregesha mabaya, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
He dedicated the one who judges.
Ndio maana hata kifo kilipokuja hakumuweza, alitoka kaburini,
That's why when death came, it never overcame him. It came out of the tomb.
maana hakuishi na ubaya na mtu.
Because he's never lived with evil towards anybody.
Ajapotukanwa, ajapotemewa mate, alitafuta kwa bidii kuwa na amani.
When insulted, when he spattered on, he so diligently to have peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana
Because
alijua atokako na aendako,
he knew where he came from and where he's heading to.
na alikuwa amechagua yeye ufalme wa Baba Mungu,
And he had made a choice, the kingdom of the Father God.
na amekuja duniani kutuokoa sisi, awe kielelezo kwetu.
And he has come on earth to save us, to be our leader.
Anatukanwa, kaburi halikumuweza.
He's insulted. The grave or the tomb never overcame him.
Mbona wewe watenda mabaya kwa sababu umetendewa mabaya?
Why are you doing evil? Because evil has done to you.
Mbona wewe wakuwa na vita kwa sababu umetendewa ya vita?
Why do you have war? Because war has come upon you.
Aliyechagua ufalme hata akatendwa mabaya, hata akanenwa mabaya, anatafuta kuwa na amani na watu, maana huo ndio ufalme.
One has chosen the kingdom, even if it's wronged, even if it's spoken ill of, he will seek to have peace with all men. Because that is the kingdom.
Ndio anasema katika yote ndugu zangu, mkae katika amani na watu wote.
That's why he says, in all brethren, you live in peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuona mwongofu hata hasalimii jirani yake,
And you can see a saved person doesn't greet a neighbor.
jirani yake kumwambia jambo, maana kumekucha asubuhi, na ni mwongofu, anakiri Yesu ni Bwana, lakini hana amani.
Your neighbor to say hi because it has dawned. As a saved person, is proclaiming Jesus to be the Lord, but he doesn't have peace.
Ufalme wa mbinguni ni amani na furaha na haki katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is peace and joy and righteousness in the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona unaomba mengi, unaomba mengi, hayaji, maana ufalme wa mbinguni hauko hapo kwako.
That's why you can see you are praying for so many things. You are praying for many. They don't come because the kingdom of heaven is not in you.
Unapokosa amani, unapokosa furaha, huwa hapo hakuna ufalme.
When you fail to be at peace, when you fail to be joyful, that's why you don't have the kingdom.
Utamwitaje Mungu aje alete ya ufalme wake hapo?
How will you call God to give you the kingdom things?
Kupona ni maneno ya ufalme, kupata baraka ni maneno ya ufalme, na hapo ndani mwako hakuna ufalme, maana umejaa uchungu na kulaumu na manunguniko.
And healing is the word of the kingdom. Being blessed is the words of the kingdom. And in you don't have the kingdom because you are filled with bitterness and blaming and murmuring.
Huo si ufalme.
That's not the kingdom.
Ndio utaona unashindwa hata maneno madogo madogo, maana uko mbali na ufalme wa mbinguni.
That's why you say you pray for many things because you are very far from the kingdom of heaven.
Utahitaji ya ufalme
How will you call the things of the kingdom and in you don't have the kingdom?
na ndani mwako hamna ufalme? Ndio wakamfuata Bwana Yesu wakamwambia, tuambie ufalme wa mbinguni utakuja lini, utatoka wapi?
They followed the Lord Jesus and told him, tell us when the kingdom of heaven Come.
Akawaambia msitafute ufalme wa mbinguni utakuja lini?
He told them, don't seek for the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niwaambie utakuja lini?
You want me to tell you the time it will come?
Au utatoka wapi ufalme?
The kingdom, it's in you.
Uko ndani yenu hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Walimuuliza siku moja Bwana Yesu, ufalme wa mbinguni utatoka wapi?
They called me one time, the Lord Jesus, where does the kingdom of heaven come from?
Na utakuja lini?
And when will it come?
Utatoka wapi?
Where will it come?
Ambia mwataka kujua utatoka wapi ufalme wa mbinguni?
He said, no. You want to know where the kingdom of heaven will come from?
Uko ndani yenu hapo.
It is in you.
Mkiwa na amani na furaha na kutenda haki, huo ndio ufalme uko ndani yenu.
If you have peace and joy and doing righteousness, that is the kingdom. You are inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ufalme wa mbinguni uko ndani yako?
Do you have the kingdom in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa mtu wa amani na usiyelipiza kisasi ndugu yako, una amani na watu wote na unajifunza kutenda haki,
When you are one with peace and who doesn't pay vengeance to your brother, you have peace with all men, and you are learning to do righteousness.
basi ufalme wa mbinguni uko ndani yako, na lolote uombalo Mungu atafanya.
So you have the kingdom in you. And whatever you pray for, God will do it.
Na yeyote aliyechagua kurithi ufalme wa mbinguni atajitahidi katika mambo haya, atatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And one was made a choice to inherit the kingdom of heaven will be diligent in these things, will seek diligently to have peace with all men.
Ukiona leo wewe ukifika kwa sio na amani, unaweza kukosa amani.
If you see today, you lack peace because you get to things that don't bring peace.
Fika kwa ya kusengenya, utasengenya.
When you get to discord or backbiting, you backbite.
Chagua ufalme.
You've not chosen the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyechagua hata kukaja sio ya amani,
One was chosen. Even if those that don't bring peace come to him, he will seek diligently to have peace.
tafuta kwa bidii kuwa na amani. Anajua kule kukosa amani, kukaa katika chuki, kukaa katika uongo na fitina, anajua huo si ufalme.
Because he knows lacking peace, living in hatred, and living in lies and discord, that's not the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamuuliza, tuambie utatoka wapi na utakuja lini huo ufalme?
They asked, tell us when the kingdom will come from. And when will the kingdom come?
Oh, niwaambie utakuja kesho au kesho kutwa au mwaka ujao.
Okay, I tell you, it will come tomorrow, tomorrow, but one, or next year.
Uko ndani yenu hapa.
It is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuko hapa maana kuna mtu ufalme wa mbinguni ulikuwa ndani yake, amejaa pendo na amani na kutenda haki, missionary na mama mwanzilishi.
We are here because there's one had the kingdom in him, was filled with love and peace and doing righteousness. Missionary, founder, mother.
Ndio maana tuko hapa, maana ufalme ulikuwa ndani mwake.
That's why you are here. Because they had the kingdom in them.
Hata ufanye yasiyo ya kufaa.
If for you to do ill, evil things, he says, I don't despair with anyone.
Anasema mimi sikati tamaa na mtu, hata kama ana ubaya, sikati tamaa na yeye.
Even if he's so evil, I don't give up with him.
Mradi yuko hai mtu huyo, najua Mungu anaweza kumuokoa.
So long as he's alive, this person, I know God can change him.
Sema ndugu, njoo twende town.
Since the brother come, we go to town.
Anajua una manyonge, lakini una moja ambao umeokolewa nalo, ana amani na wewe, hakuchukii.
He knows you are weak truly, but there's one you are saved in. He has peace with you. He doesn't hate you.
Haleluya.
Hallelujah. He's teaching so that you may feel the condemnation in you.
Anafundisha ili mwenyewe usikie hukumu ya Mungu. Ndio akawa akisema mimi niko hapa nabweka.
That's what I used to say, I'm here barking.
Basi wewe usiseme mbona amesikia wapi.
So don't say, where did he hear the word from?
Chukua lako, tubu kwa hilo.
Take your portion and repent in that.
Ana amani na watu wote.
He has peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni ukatufanya sisi tuvute kufuata.
The kingdom of heaven made us to be pulled and followed.
Tusomee tena hapa alafu tumalize na Luka 17:20.
Read for us again the same.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Tusomee Luka 17:20.
Luke 17:20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, Lo here, for behold, the kingdom of God is within you.
Amen.
Amen.
Wakamuuliza, ufalme wa Mungu utakuja lini?
They asked him, the kingdom of God, where will it come?
Ili angaa tuwe nao na sisi tuupate.
So that you may also possess it and have it.
Akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa.
He said, no, the kingdom of God doesn't come through observation.
Wala hawatasema uko huku au kule, endeni huko umekuja.
Neither will they say it's here or there.
Uko ndani yako ndugu, ufalme wa mbinguni
It is in you, brother, the kingdom of heaven.
uko ndani yangu, uko ndani ya kila mmoja.
It is inside me and everybody.
Ile amani ulio nayo na ile furaha ulio nayo na ile haki ulio nayo, huo ndio ufalme.
The peace you have, the joy you have, the righteousness you do, that is the kingdom.
Haya, ita lolote lile, Bwana atafanya.
Okay, call for anything, the Lord will do it.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Uko ndani yako.
The kingdom is in you.
Unapojitenga na mabaya na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hata aliyekuchukiza unamsamehe, basi ufalme wa mbinguni uko ndani yako.
When you separate yourself from evil and seeking diligently of peace with all men, one was offended, you forgive him. And that way the kingdom of heaven is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, sasa ufalme uko ndani yenu.
That's why he says, when you abide in me and my words to abide in you, now the kingdom is in you.
Haya, ombeni lolote mtakalo, Bwana atafanya.
Now ask for anything you want. The Lord will do it.
Ndio waweza kuona, mbona naomba hili halifanyiki, mbona hapa pafanyiki uzima?
So you can see today, I pray for this one, it's not happening. Life is not coming here.
Uzima watoka kwa Mungu.
Life comes from God.
Haleluya,
Hallelujah.
kutoka kwa Mungu.
It comes from God.
Na Mungu ni amani, Mungu ni upendo, Mungu ni haki, Mungu ni furaha.
And God is peace. God is love. God is righteousness. God is joy.
Kuna mahali huna furaha, na mahali hujasamehe, na mahali hujaachilia.
There's a point you don't have joy. There's a point you have not forgiven. There's a point you have not let it go.
Ufalme wa mbinguni hauko kwako.
So you don't have the kingdom with you.
Lakini wakauliza, ungoje uje lini?
But they asked, should we wait? When will it come?
Akaambiwa uko katikati yenu na uko ndani yenu.
He told them, it is in your midst. It is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni uko ndani yenu.
The kingdom of heaven is in you.
Mnapokuwa na amani na furaha na kusameheana na kuhesabiana bora, amani na watu wote, na amani inakaa kwa mtu aliyechagua.
When you have peace and joy and forgiving each other and esteeming the other better, peace with all men. And peace lives one who has chosen.
Yako mengi yasiyo na ya amani yatakuja.
There are so many that won't bring peace.
Ukichagua ufalme, si kwamba pingamizi hazitakuja, si kwamba hutapungukiwa, lakini aliyechagua ufalme
When you choose the kingdom, know that objections will not come. Know that you won't have any deficit with you. But one who has chosen the kingdom
anadumu kuwa wa amani.
is permanent in peace.
Haleluya, adumu kuwa wa amani, furaha moyoni mwake.
Hallelujah. It's permanent to be one of peace. Joy in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Akijua
Knowing
nikosa furaha hapa, nikose amani hapa, ufalme wa mbinguni uko karibu na mimi.
when I fail to be joyful here and lack peace here, the kingdom of heaven is not closer to me.
Ufalme wa mbinguni uko ndani yako na ndani yangu, ukiutafuta kwa bidii kuwa mtu wa amani.
The kingdom of heaven is in you and inside me, if you seek diligently to be one of peace.
Ndio mimi nilikuwa naombewa mimi hapa, asma haiponi, TB haiponi kamili, sina amani, nimejaa manunguniko, naona watu hawanipendi, nataka nisifiwe kwa kila jambo, na ninaungama laana, kuungama tu dhambi zangu.
That's why I was prayed for here. Asthma is not healed. Tuberculosis is not healed. I don't have peace. I'm filled with murmuring. I see people don't love me. I want to be pronounced in everything. And I confess the curse. Confessing my sins.
Nilikuwa nashinda humu kila siku humu, lakini naombewa siingii katika uzima kamili.
I stayed every day. But I'm prayed for I don't get to perfect life.
Maana uzima ni ufalme wa Mungu huo bwana, ufalme wa Mungu.
Because the life is the kingdom of heaven that way. The kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikashangaa, nashinda humu kwa mashauri mpaka najivunia,
So I was surprised. I stay here in counseling till I'm proud of it.
lakini uzima kamili hauingii.
But I don't get the perfect life.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina amani, sina amani.
I don't have peace. I don't have peace.
Hata missionary anapoonya mtu
In fact, when missionary is warning one,
naona anamuonea, angemvuta kando.
I feel him to be oppressing. You would have called him aside.
Maana sasa mbona mbele ya watu anamwambia hivi?
Okay, now, why is he warning him before people?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamfuata ofisini pale, akanambia ngoja nifanye kazi nitakuita.
I followed him in office. He told me, wait, I'll call you later.
Nikamwambia mimi sina amani.
I don't have peace.
Unapoonya ndugu mbele za wengine, ndani mwangu mimi nasikia ungemvuta kando.
When you warn a brother before the colleagues, in me I feel you would have called him aside.
Akanambia ndugu Rimba, hayo unayoyachukia wewe, kuonyana kule tunakuonyana sisi kwa wazi ili mtu aokoke, ambavyo wewe waona tunakosea, ndio waona huyu ndugu amebarikiwa, na kwa huyu ndugu kumefanyika ufalme wa amani.
He said, Brother Rimba, whatever you hate now, the way we warn each other here, openly for one to be saved, that you feel you are going wrong. That's why you see this brother is blessed, and the kingdom of peace has made in this brother.
Na sasa hiyo nimewekewa Sami, mwenda zake Sami ndiye mtafasiri wangu.
And that way, Pastor Sami the late was my translator.
Namuona huyu ndugu ameng'ara huyu.
You see this brother shining here?
Huyu ndugu ameona ameng'ara huyu.
You see this brother shining here?
Kung'ara ambako wewe hunako ni kwa kuonyana kule tunakuonyana sisi, ambako wewe huna amani nako.
The shining that you don't have, it's because of the warning we do, that you don't have peace with.
Ndio maana hapa ndani yako hapa hakufanyiki ufalme hata ufikie baraka tulizonazo sisi na kupona kamili tunakopona sisi.
That's why in you, no kingdom is happening for you to get the blessings we have and the perfect healing we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Pako utakapokuwa na amani na kuonyana tunavyoonyana na kufundishana tunavyofundishana, Huo ndio ufalme wa mbinguni.
It's until you have peace with the way we warn each other and the way we teach each other, That is the kingdom of heaven.
Anaambia ndugu, enda ukaombe, Mungu akujalie.
He told me, brother, go and pray. God to enable you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na amani na mafundisho na kuonyana tunakoonyana huku,
To have peace with these teachings. And the way we want each other here,
tarithi baraka tulizo nazo.
we'll inherit the blessings we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko mbali na ufalme na sijachagua.
I'm very far from the kingdom because I had not chosen.
Mungu akanijalia kuchagua, kuchagua kuonywa, kuchagua hata nene wazi.
God enabled me to choose. To choose being warned. To choose for it to be spoken very openly.
Mwanzilishi hakuwa hivyo, anaweza shuhudia kama mfano,
The founder never had such a habit. He can testify as a parable
aseme kuna ndugu alikuwa huku Mwangoloto huku.
and say there's a brother was this side in Mwangoloto.
Hata wewe mwenyewe wazi na Mwangoloto kweli huko jamani, hata useme kweli, hata si huko ni mimi.
Okay? Till you think truly Mwangoloto. And say truly it's not Mwangoloto, it's me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anajua Mungu anasema wapeni watu wote haki zao, na ile heshima heshima.
Because he knows, God says, give all their dues. Honor to whom honor.
Amekosa kweli huyu, lakini hata kama amekosa inastahili heshima.
He has wronged truly, but even he has wronged, but he deserves the honor.
Je, ukimnena wazi hivi ataokoka?
If you speak to him openly, will he be saved?
Anatoa mfano, kulikuwa na ndugu huko, lakini kukawa na hivi na hivi na hivi na hivi.
He gives a parable. There was a brother there, but this and this and this happened.
Je, ndugu, maneno kama hayo ni sawa? Ah, si sawa.
Such a issues, are they okay?
Taangalia
He look at you.
na maneno yanafanana na yale yangu.
They sound like they are mine.
Amen.
Amen.
Anaheshimu kila mtu, ana amani na kila mtu.
He's honoring everyone. He has peace with all men.
Mwisho utaona watu wameokoka na sisi tuko hapa leo.
Eventually, you will see people being saved, and we are the ones here today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuokoka ni kuchagua, na aliyechagua ufalme wa mbinguni anatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu,
So, salvation means making a choice. And one was chosen the kingdom of heaven will seek diligently to have peace with all men.
hata akose kula kwema, hata akose kula kuzuri, utamwona ni mtu wa furaha sana.
For him to fail to eat good and not to eat good, you will see him joyful every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile amani ile, kutokuwa na neno na mtu moyoni mwako, roho iliyosamehe na iliyosamehewa, ile amani na ile furaha na ile haki, hapo ndipo Mungu anakaa.
And the peace, not having anything against anybody, a heart that has forgiven and that has been forgiven, the peace and the joy and the righteousness. That's where God dwells.
Utaona lolote unaloomba Mungu anafanya, maana yeye ni amani,
You see, whatever you pray for, God does it. Because God is peace and joy and righteousness.
furaha na haki. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akawaambia msitafute ufalme utakuja lini, uko ndani yenu.
That's why I told them, don't seek when the kingdom will come. The kingdom is in you.
Je, wewe ndani yako kuna ufalme wa mbinguni?
Do you have the kingdom in you, brother?
Maana yake amani iko.
The meaning is, do you have peace?
Na kila mmoja jitazame mwenyewe, mwambie Bwana nijalie kuchagua amani, maana huo ndio ufalme.
So everyone to watch himself and tell the Lord, enable me to choose peace, because that is a kingdom.
Nipe uwezo wa kuwa mwana wa amani kwa kila furaha siku zote.
Give me the strength to be your child. Joy every time. Hallelujah.
Maana kuokoka ni kuchagua,
Because salvation means making a choice.
ni kuchagua yasiyo ya amani yako, ya kukunyang'anya furaha yako.
Salvation means making a choice. Those not to bring peace are there. Those of joy are not there.
Lakini aliyechagua atatafuta kwa bidii kuwa na amani, kama Paulo alivyosema, tafuteni kwa bidii.
But one was chosen will seek diligently to have peace. As Paul said, seek diligently.
Mimi nikaambiwa Rimba, ugonjwa huu, asma huu, hautaki uwe mtu wa nyunyunyunyu, takana uwe mtu wa amani.
I was told, Rimba, this disease, asthma, doesn't need to be one, you don't need to be one who is murmuring. You should be one of peace.
Hata umetukanwa, umeitwaje, uwe na amani.
One has wronged you. You have been called ill of, but you should have peace.
Nikachagua, nikamwambia Mungu nisaidie, maana mimi sikuwa mtu wa amani tangu kwetu.
I chose and told God, help me. Because I was not one of peace.
Nisaidie kuwa mwana wa amani.
I was never a child of peace.
Nimechagua, na kwa kuchagua huko Mungu akanitia nguvu.
I've chosen now. Through the way of choosing, God strengthened me.
Leo hata uniambieje, hata nilale na njaa, hata hutaniona kama nimelala njaa.
Today, whatever you tell me, even if I go without food, you won't know I've gone without food.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye akanipa watoto, hata apige nduru, maana amekunywa uji tu peke yake.
God also gave me the children for him to scream because he has eaten porridge only.
Utaona kile waambiwacho na mama yao, hii ndio hii, utaona wanakula wanalala.
You see, whatever they are given by their mother, they are comfortable.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wote wote.
All of them.
Maana hata watakayo mazuri yalikuwa yatoke wapi?
For them to wish to have good things, where was they to come?
Lakini nikafundishwa amani kwa kuchagua.
But I was taught peace for choosing.
Nitaishi hivi mtu wa manunguniko mpaka lini?
For how long will I live with one of murmuring?
Bwana nijalie kuwa mwana wa amani.
The Lord enable me to be a child of peace.
Bwana nijalie kuwa mwana wa amani.
Lord, enable me to be a child of peace.
Niokoe na manunguniko.
Save me from murmuring.
Naomba roho yangu iwe mtu wa amani.
I ask my soul to be one of peace.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of the founder mother.
Leo silali na neno la mtu.
Today I don't sleep with anyone against anybody.
Nishinde mchana kutwa.
The whole day.
Basi nikae, kwa nini yule amefanya haya?
So why has that one done that?
Lala usingizi wa amani.
No, I sleep very soundly.
Na tangu siku hiyo mpaka leo kuchagua amani, asima ikaenda.
And from that day today, I chose peace, and asthma went away.
Leo nalala usingizi wa amani na neno na mtu.
Today I sleep peacefully. I don't have anything against anybody.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Unaweza kaa chini unene ya kuchukia ndugu au dada mwenzako, hata uone salamu huna na yeye?
Why can you sit down and speak one to hate the other from your colleague sister, and you don't even greet her?
Basi ufalme wa mbinguni uko mbali na wewe.
So you don't have the kingdom.
Chagua leo amani, chagua amani, chagua furaha, chagua, maana ufalme wa mbinguni.
Choose today peace. Choose peace today. Choose joy. Choose. Because the kingdom of heaven, they asked the Lord Jesus, when should we wait for?
Walimuuliza Bwana Yesu, tuungoje utoke wapi? Uko ndani yako na ndani yangu na ndani unapokuwa mwana wa.
It is in you and I when you are a child of peace.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa mwana wa amani, unapoishi kwa kupendana, tuchague kupendana, chagua amani.
When you are a child of peace, when you know to love each other, choose to love each other and choose peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni utakuwa katikati yetu.
The kingdom of heaven will be in our midst.
Tunapoombeana, kwa sababu hakuna hukumu mwenzake, hakuna alaumiwe mwenzake, hakuna mwenye ugomvi na mwingine.
When you pray for each other, because there's no one who condemns the other. There's no one who blames the other. There's no one who has war with the You see, pray for each other because the kingdom is in us.
Utaona tunayoombeana sote, maana ufalme wa mbinguni uko ndani yetu. Tumechagua amani, Bwana wa amani atakuwa pamoja nasi.
We've chosen peace. The Lord of peace will be together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana wa amani yote, uliyemtoa Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua atuokoe sisi Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako. Umeona Bwana, tunatafuta mengi madogo madogo yanatushinda. Leo hofu imejaa ndani ya mioyo ya wengi, hawaoni mema, hawaoni mema, maana ndani mwao ufalme wa mbinguni hauko. Badala ya amani kumejaa vita, badala ya furaha kumejaa uchungu. Baba, semee, maana ukawape watu wako kuchagua mema, wawe waliochagua Bwana, maana uwezo wa kutuokoa uko mikononi mwako Bwana Yesu. Hakuna awezaye kujigeuza mwenyewe. Uwezo wa kutuokoa sisi Baba unao wewe. Ni vile ndugu yule hajachagua amani, hajachagua furaha, hajachagua amani, hajachagua furaha. Maana kuokoka ni kuchagua. Paulo uliwapa kuchagua, Yohana ukampa kuchagua. Baba, tujalie kila mmoja kuchagua mema, kuchagua kuwa mwana wa amani. Ya ugomvi yako, ya fitina yako, dhambi iko chini ya jua, lakini aliyechagua wewe una uwezo wa kumtakasa. Maana Bwana ulisema yeye awezaye kutuokoa sisi ni wewe Mungu mkuu, uwezaye kutulinda dunia hii tusijikwae, tutembee katika haki. Lakini nguvu hizo unazimwaga kwa waliochagua, wenye kutaka kule moyoni, wachaguao amani, wachaguao furaha, unatia furaha mioyoni mwao. Maana Mungu ni pendo. Mjalie yule ndugu na yule dada kuchagua amani badala ya vita na ugomvi, kuchagua amani. Maana Bwana ulisema tupendane, na asiyependa ndugu yake ulimuita muuaji. Na uwezo wa kutupa kupenda watoka kwako Bwana Yesu. Wewe ni amani, na ulisema Baba tufurahi siku zote, katika mabaya, katika mema, na kwa kila aliyechagua furaha hiyo unaitia ndani. Maana tuko hapa chini ya jua, tunashindana na nguvu za giza. Amejaa uchungu ndugu yule na jirani yake, maana haelewi. Hatuna mashindano na ndugu na dada, mashindano yetu ni kwa nguvu za giza. Uchungu uko ndani ya ndugu yule, si kwamba ni mubaya, ni shetani ametia nguvu hizo. Tupe kuchagua kupendana. Uwezo unao Bwana wa kutupa kuishi watu wa amani na furaha na haki kwa kila aliyechagua. Asante Baba kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, wewe umechagua nini?
Beloved brethren, what have you chosen?
Mbona waweza kosa amani na ndugu yako apumuaye pumuzi kama wewe, hata umuwazie visivyo, hata ukose salamu?
Why can you lack peace with your brother when you're breathing like you, till you think ill of him and you fail to greet him?
Ufalme wa mbinguni hauko ndani yako.
The kingdom of heaven is not with you.
Chagua amani, chagua furaha, chagua haki, chagua furaha.
Choose peace and joy. Choose righteousness. Choose joy.
Maana kuokoka ni kuchagua, na uwezo wa kutakasa sisi una Mungu.
Because salvation means making a choice. And the power is with God.
Uwezo wa kutakasa sisi uko na Mungu.
The power to cleanse us is with God.
Mungu wetu mkuu ana uwezo wa kufanya ushinde, ujae furaha na watu wote, amani na watu wote.
Our mighty God has the power to make you defeat and have peace with all men. Peace with all men.
Uwezo huo uko na Bwana Yesu.
That power is with the Lord Jesus.
kwa aliyechagua.
To him was chosen.
Mwambie Bwana Yesu, naishi katika uchungu, naishi katika vita, naishi katika ugomvi, maana sijachagua haki.
Tell the Lord Jesus, I live in bitterness. I live in war. I live in wrangles because I've not chosen righteousness.
Nijalie Mungu, kuchagua mema, kuchagua amani, kuchagua furaha, kuchagua haki, ili ufalme wako ukae ndani yangu.
Enable me, Lord, to choose good, to choose peace, to choose joy, to choose righteousness, so that your kingdom to dwell in me.
Nijalie kuchagua furaha, kuwa yule aliyechagua furaha na watu wote, amani na watu wote, kutenda haki, ili ufalme wako ukae ndani yangu.
Enable me to choose joy, to be one who was chosen, joy with all men, peace with all men, doing righteousness, so that your kingdom to dwell in me.
Na ufalme ukikaa ndani yako, ufalme wa Mungu ukaa ndani yako, maana una amani na watu wote, una furaha na watu wote, unajifunza kutenda haki.
And when your kingdom is new, the kingdom of God to be new, because you have peace with all men, you have joy with all men, you are learning to do righteousness.
Ni lipi utaomba Mungu asifanye?
What will we pray for not God not to do?
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako. Hatuwezi Bwana kujiokoa wenyewe, atuokoaye ni wewe Baba wa mbinguni. Ndugu yule hajachagua amani, ndio maana anaishi dhambini. Maana uwezo wa kutuokoa una wewe Baba Mungu wa mwanzilishi. Mjalie kila mmoja kuchagua amani, mjalie kila mmoja kuchagua furaha, maana ufalme wa mbinguni ni amani na furaha na haki katika Roho. Wajalie watu wako Bwana kuchagua, kwa sababu umetuweka chini ya jua, umetuweka chini ya jua kutafuta mji udumuo wa mbinguni. Bwana hajaweza ndugu yule, maana hajachagua. Yusufu alichagua, Ayubu akachagua. Wajalie Bwana watu wa kuchagua amani, kuchagua uwezo wa kutuokoa na wewe Baba wa mbinguni. Ana haja ya mengi hayafanyi. Ndugu yule mjalie kuchagua amani, kuchagua kutembea kitakatifu, kuchagua kuishi kwa amani nyumbani mwako. Waliochagua unawapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Asante Baba kutenda, asante Mungu wa mwanzilishi. Unawapa uwezo waliochagua Bwana, unawapa uwezo waliochagua. Yusufu alichagua akatoroka dhambi. Toroka sasa. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Maana ufalme wako Baba ni haki na amani na furaha katika Mungu. Wape watu wako Baba kuchagua amani, kuchagua furaha na haki. Maana Bwana ulisema ufalme wa mbinguni haungoji utakuja, uko ndani ya kila mmoja. Haki, amani na furaha katika Roho. Sema asante Mungu. Jalie kuchagua amani kwa jina la kuokoka ni kuchagua. Kuokoka ni kuchagua. Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha. Furaha inakaa kwa waliochagua. Maana wewe umesema kuwa na amani. Amen.
Yusufu akachagua
Joseph chose
kimbia dhambi.
to run away from sin.
Dhambi iko duniani, mabaya yako duniani, ni uchague.
The sin is there on earth. Evil is there on earth. But you need to make a choice.
Na achaguaye uwezo unakuja.
And one who chooses, the power comes.
Ndio wakauliza ufalme wa mbinguni tuambie utakuja lini?
That's why they asked, when will the kingdom of heaven come?
Akasema uko ndani yako.
They were told it is in you.
Unakaa ndani ya mtu aliyechagua amani.
It's dwelling in one who has made a choice.
Hata amefanyiwa yasiyo ya amani, lakini yeye amechagua kuwa mwema.
Very wrong things are done to him, but he has chosen to be one of peace.
Aitwe mjinga, maana ametukana lakini amenyamaza,
To be called stupid because he has been insulted and is keeping quiet.
maana amechagua.
Because he has chosen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi kujiokoa wenyewe, hatufai.
We can't save our own selves.
Lakini nguvu za kutufanya tushinde dunia hii zaja kwa aliyechagua.
But the power to make us to overcome the world come to one who has made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Asemaye mimi kutoka leo kutukana ni basi, vita na mume wangu ni basi.
Who says from today, I'll never insult. I'll never fight my husband.
Umechagua, umechagua, umechagua amani, uwezo utakuja.
You've chosen that way. You've chosen that way. You've chosen peace. The power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechagua amani, wewe umesema ni basi, zinaa ni basi, uongo ni basi.
You've chosen peace. You've said it's enough. It's enough. Lies is enough.
Uwezo unakuja kutoka kwa Bwana Yesu kwa waliochagua.
The power comes from the Lord Jesus to those who have made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema nitawezaje dunia hii?
But you say, how will I manage this world?
Na niko dunia ya mabaya, ya majaribu.
And the world is full of evil and good,
Niko dunia ya majaribu.
a world of temptations.
Uwezo hautakuja kwa mtu hajachagua.
The power will never come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Pastor Changote atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Changot to close the service with a word of prayer.
Mungu uliye ndani ya mtumishi wako, umetuona Baba, tuko kanisani kweli, lakini hatujachagua. Tumekuwa kanisani lakini hatujachagua amani. Bado tulikuwa tumechagua chuki, uchungu na hasira. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe unatupenda, umetupa Baba hilo neno ili tukaweze kuchagua amani, tukaweze kuchagua baraka, ili tukaweze kuona wema wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako Baba, umeanza pamoja nasi hivi sasa tumefika kikomo. Baba, ninakuomba ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifinike na utukufu wako, nyumba ya mtumishi wako ukaifinike na utukufu wako Baba. Tazama tunaenda kufumukana Baba, ukaturejeshe sehemu tuliyotoka kwa amani, na tuendelee kutafakari hilo neno la kuchagua hayo mema, bali si kuchagua mabaya. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda Baba, fumuka pamoja nasi ukaweze kuwa pamoja nasi. Asante Baba kutenda, asante Baba kwa sababu umeenda kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba, amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote.